Nikusi mdau na mshabiki ambao uko YouTube, basi nawe ni big up yangu ya kutosha kabisa, bila shida yote najivunia uwepo wako. Na kusi tu kwamba usisahau kusubscribe hapo kwa chini, alafu mambo yanakuwa ni shikida zaidi. Hapo ndipo mambo yanakuwa ni bam bam.
海洋啊，
Okay, basi tulikoishia ndiko tunakoendelea. Wakati kumbe mzee mzima alikuwa ameiba mali za kutosha, kaja kumletea mzee mzima anamuita Reza, huyu chalio anamuita Fa.
蓝会长，
Amekuja kuleta mali, akaambia hii ni mali, utupatie pesa.
咱们来日方长，有人有枪的，
Sisi wenyewe tumefanya siri, yani tumefanya wizi ya mali hii.
皇军的重是如鱼得，我们会，你不
Kwa hiyo tunaomba umakini na tunaomba ushirikiano wako, tunahitaji pesa tu, hamna chingine. Akaambia haya, usijali kuhusu hilo, kila kitu kiko sawa hapa.
什么？那这是好事儿。来，我这就带你去见冈村大佐啊！稍等片刻，我回去换身衣服。
Mzee akamkubalisha kabisa, akaambia asante, asante mheshimiwa, twende ndani.
长
起来。
Oya, twende. Ndipo pale tulipoishia wakati huo. Sasa mzee mzima amekuja moja kwa moja mpaka ndani na kibaraka wake. Yeye mwenyewe ni kibaraka, lakini anapokuwa peke yake anawanyanyasa kinyama wenzie.
过分了，
Anaambia tunafanyaje hawa?
一会儿出了门，看我的眼色行事。
Akaambia ni process moja tu. Process gani? Ni kuchinja. Unasemaje? Sawa mheshimiwa, ni kuwaua hawa, ni process moja tu ya kuwaua, lakini hatuwaulii hapa. Wakasema kwamba wanatoka wanaenda kuwaulia njiani. Akaambia mheshimiwa, twende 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 twende. Ala. Haya, wapi wanaelekea? Mimi sifahamu. Wanasema kwamba kuna safari maalum ambayo wanaelekea kwenda kukabidhiana pesa na mipango mingine.
这个弯拐过去到了。
Akaambia sio mbali kabisa, tukikunja tu kona hapo tunafika. Ile kukunja kona, kona. Akachomoa pipe mzee mzima.
胡闹，
Akaambia mbona huku hamna njia huku? Hey.
来这儿，就这儿。
Akaambia tumekuja hapa kwa ajili ya kitu kimoja tu. Tukabidhi hizo mali, la sivyo tunaua.
啥意思啊？
Akaambia unamaanisha nini? Ni chomoa pipe. Tukabidhi mali. Hey! Unawezaje? Akaambia wewe chomoa pipe tuue wote.
蓝会长，
Haya mheshimiwa,
误会了，您看，
kuhusu mali tu hizo haina shida yoyote.
所有的
Wewe akukabidhi tu wala usio na shida.
全都给您，行吗？
Shika. Oya, kachukue. Chukua mzigo. Hey, tako trick. Hello. Anakimbia hivi. Wenzao akapewa mzito na yeye anakimbia. Akapewa moja kwenye mkono. Ala. Anakimbilia wapi? Mzee mzima alipelekwa kwenye kificho kimoja cha ajabu, hata njia yenyewe kupita ni nadra. Kumbe mzee lisani haikumpata vizuri, anang'eng'esa hivi. Da. Haya, upande wa pili watu wamepata mali. Nini kitu gani ndani huko, kuna nini sijui? Kumbe kulikuwa kuna pesa za kushato. Pesa za kushato ndo mali yenyewe ambayo alikuwa akizungumzia kama mheshimiwa.
你的时候，
Hafikiri kwamba hatuweza kuja hapa.
尸体什么？
Kwa kuwa anawezaje?
就两具，千真万确，就两具尸体。
Kama usihofie kuhusu hilo, kila kitu kiko sawa.
明明都打死，
Kama unawezaje kuogopa? Mheshimiwa hawezi tambua hili.
有人装死啊！
Kwamba hii ni siri.
要是他，
Lakini nina wasiwasi sana eti. Jamaa anakuja kutoa taarifa fulani. Kwa na wasiwasi sana na watu hao. Inawezekana taarifa akaja kusikia mheshimiwa ama mkuu.
皇军对他们恨之入骨。
Ikaja kuwa ni matatizo makubwa.
就
Sasa jamaa kaangalia upande, kaona pesa na zimezea mate.
没事，
Mheshimiwa. We.
干什么呢？
Pumbavu una adabu ni akaya nimeona pesa mheshimiwa. Nipe hata kidogo eti. Pesa za kupigia gomba. Ala. Oho.
嗯，
会长，
Asante mheshimiwa, asante. Tok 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 tok. Tokea hapa kapeleka huko ripoti zako za kipuuzi mbele huko. Haya. Leza amecheza gemu, mwisho amefanikiwa kumnyang'anya mali ambazo alikuwa amekuja nazo katika sehemu hii.
成我的话，
Sasa upande wa pili huku kwa wazee wazima, Ahwa Kiminja sambamba na Chenzan Shahu wako katika maeneo haya, wamekamatwa na mabandi.
大当家，我们特意客人呀，我虎，
Sasa Shahu anajaribu kujielezea.
行不行？我耳朵痒。大当家，你看我们几个，中国话说，
Huyu mzee ama mkuu wa mabanditi wanamuita Tabaja.
我这六哪儿看起来像小鬼子？
你闭嘴！
Akaambia sisi mheshimiwa hatuna tatizo lolote, mnaweza kuniaminishaje?
那瘦猴子，
Nitawaamini vipi kwa kile ambacho mnachokisema? Mheshimiwa, mimi siwezi kuamini chochote kile kwa sababu
山头呢？
这行走江湖这么多，
unaonekana kwamba mmekuja katika maeneo yetu na mmekuja kwa nia mbaya.
入伙叫
Sisi katika maisha yetu tunachukia sana ugomvi kwa sasa, lakini tunapenda sana ugomvi.
这个
Tunachukia kuanzishiwa ugomvi, lakini tunapenda unapouanzisha. Kama mheshimiwa, sasa usituoneshe pipe kama hivyo.
关的小鬼子，就是啊。
Ni hatari eti. Akama mheshimiwa.
啊！
Nini sasa nataka kusema kitu gani?
看见
Nahitaji mseme ukweli wenu, ni kipi hasa kinachowafanya mpaka mkafika katika sehemu hii?
句中国话
La sivyo msiposema tunachinja wote, hakuna mtu atakayebakia hapa.
是假鬼子。像你栾凤山，你们认识吧？
Kwa sababu hata hivyo inaonekana si watu.
这货子啊，
Akamwambia mheshimiwa, akamwambia hawa wa Japani wametulia baba zetu, jamaa zetu, ndugu zetu, marafiki zetu ambao tulikuwa tunaishi nao.
鬼子的爹，日本鬼子给他扬威，
Nyinyi mnafanikiwa kuwaleta katika sehemu hii, hamjui kama mnasababisha matatizo, na uhakika kwamba Wajapani watakuja tena hapa, lakini kabla hawajaja niwe nimesha waua wote.
老子早时间给你们折腾，谁先来啊？
Akamwambia mheshimiwa, akamwambia usitufanyie hivyo kwa sababu sisi wenyewe
这好话怎么你们就
你先
ni Wachina. Akamwambia wewe ni Mchina, hatu tunaleta Japani.
是我？
Akamwambia
请
大当家，冷静。
不要！
去死！
sasa watu wanajaribu kujitetea, lakini kujitetea ni ngumu. Ghafla mashine ase, Mungu wangu, watu wamefumba macho. Kumbe mashine gani? Haina kitu. Ala, usipojitetea kwa makini mzee anakuambia na kuwa akacheka ambavyo kumbe mnaogopa uoga kufa mtu nyinyi. Uoga kinyama eti. Kaambia angalia.
哎，
Risasi ilikuwa hamna humu.
咱们再玩，
Bali risasi ilikuwa huku. Sasa ndo naweka na waua kikweli kweli msiposema ukweli.
点，他不是
Akama mheshimiwa, hebu tufungue kwanza tuongee kwa makini.
这回可是
Akama mimi sitaki maneno mengi na sitaki maneno mengine zaidi ya kutaka kuua tena, maana ukweli hamtaki kunielezea.
汉奸。
Akaambia nabomoa kichwa. Naanza kubomoa kifua cha huyu wa kwanza. Hey, Mungu wangu, hey! Shaku. Mara ghafla kuna mtu kapiga ukunga. Nani tena?
我们有救了。
Kama mheshimiwa.
大哥，大哥，
怎么样？
Hey, mheshimiwa.
给他的尸体了吗？
都快被我
Akaambia tumeenda tumehakikisha Wajapani kweli wamekufa kutosha.
听着，
你手上怎么可能没？
Akaambia na maana kweli? Ndio kweli mheshimiwa. Sisi tumewaua Wajapani wa kutosha katika maeneo hatuwapendi tunawachukia.
孬种，
Akaambia kama mnanidanganya,
直接，你们这帮
kama mnatokea kunidanganya na bomoa vichwa vyenu.
胡寨主，我招了还不行吗？
Kama mheshimiwa, wala hatukudanganyi.
我是汉奸，
Yaani uhakika kabisa ambao umepata.
你别开枪！
Tuna kesi kubwa na Japani na huko kwa sasa tunakimbizana na Japani.
二虎，你疯了吗？
Ame mzima ahwa. Sema ukweli, sema ukweli kabisa.
认了吧？
Akamwambia nawaambia tu kitu kimoja.
说
Kama maneno yako ambayo unaongea sio ya uhakika, sio ya ukweli, basi nitafanyia kitu kimoja kimbaya sana.
啊！
听听我说，
Kama naomba tu waheshimiwa tusamee.
这不是
Tukae chini tuongee na tupange, tuelewane. Tuwaambie nini haswa kinachotusumbua na nini haswa tunahangaikia.
叫
Jamani, jaribu kujitetea kwa herufi kubwa maana bandit hataki kusikia hili wala lile.
我们在前抓
Ukileta masiala unachinjwa hapa hapa. Unavyojua watu ambao wanaishi milimani wameshachoka na maisha, wameshagombana na serikali.
大当家，别吓我，我什么都招。
Ni watu ambao tayari wameshachoka kutawaliwa, na maana kwamba wao wenyewe wako tayari kujidhibiti.
你别胡说，
Wanaweza kufanya chochote kile wanasijisikia yoyote.
没看见，
Lakini sasa mheshimiwa, kuna jamaa mmoja huyu wanamuita Alagala au kipenda muita Langlaya.
我也 不了，可能是皇军。
Langlaya akanajaribu kumtetea mzee mzima, wanamuita Ahwa. Yaani anajaribu kusimulia ile story ambayo wamekutana nayo kule Wajapani wa kutosha. Lakini kumbuka kwamba huyu
我去！
别杀我，我是师弟二虎。
Langlaya ambao wanamuita Alagala alikuwa ameshapanga issue kubwa kabisa na Chalia ambaye amefika kule mwita Faa, ambaye ameenda kupeleka mali
大佐是你
是
kwa mzee mzima wanamuita Leza.
弟，他从小，
Alimtuma, lakini baada ya kumtuma akaja huku.
他跟我小时候一起，
Sasa leo jamaa anaelezea babangu wamemuua, kila kitu cha kwangu, wamesababisha familia yangu kutengana.
裤子还扯破过，都不知道，只有
Elezea kwa herufi kubwa, maana usipoongea ukweli muda sio mwingi unachinjwa.
这群铁杆，
Akasema mnachosema ni ukweli kweli?
哎，大留人啊！
Akaambia mheshimiwa,
为啥呀？
ni kweli kabisa kitu ambacho nimekishuhudia.
把这帮让他们回去，
Kwa naomba upunguze hasira zako.
会上山来找他们，
Ikiwezekana wasamee, tuchunguze kwa umakini tena swala hili.
说不定打一场大胜。
Kwa leo waache ili kweli kabisa, kweli kweli.
也对，但是
Akaambia kwa umeongea wewe nimekubali, lakini ni kweli hichi wanaweza wasitugeuke wapuzi.
我先杀。
Kama mheshimiwa,
就属他最值钱。
hebu acha hii, tukae tuwaulize kwa utulivu, ikiwezekana hata kwa kuwatesa kwa viboko, sio kwa kutisha risasi.
他不是说大佐的师弟吗？
Halafu watatoa siri yao ya ukweli kabisa.
哎，
Kaambia umeongea kitu tu sana leo.
Kama asante mheshimiwa kwa kunielewa. Akajaribu kuwatetea fulani hivi.
咱就把他们都关起来。
Lakini hapo alipo ana mishe kubwa na rafiki yake Kiduku yule ambaye amepigwa risasi.
想话吗？
多谢二当家。
Akamwambia asante sana. Asante sana. Bahati wamepata msamaha kwa muda. Pande wa pili Faa mzee mzima pigwa risasi ya mkono anarudi. Rudi kambini.
大当家的，
Akamwambia mheshimiwa Tabajala.
大当家的，回来了，但是他受伤了。
Tabajala. Akaambia Faa amerudi, amepigwa. Yuko chumbani anapata
家的碰上硬茬。
matibabu. Akaambia ina maana kwamba aliondoka bila kutoa taarifa yote hapa. Hebu subiri tukamshughulikie.
哦，栾凤山，
Panda pili, kumbe mzee mzima alipigwa risasi ya mkono.
不行！
Sasa anajaribu kupatiwa matibabu.
哎呀，你轻
Kama Mungu wangu, mtu anageuka, mtu analia, anajilaumu kinyama. Pesa ameenda kupeleka pesa za kutosha, sijui kwa na adili ya kwenda kununua kitu gani. Kama mheshimiwa, hivi imetokea tatizo gani? Usiseme kaminya jicho hivi, ina maana kwamba issue ambayo walipanga wanaifahamu. Akamwambia hebu niambie kipi haswa kimejitokeza?
那蛋和苗子呢？
Niambie uhakika kitu gani haswa mpaka umepata ajali? Mheshimiwa, hii. Angalia mheshimiwa.
死了
Akamwambia
啊，这到底是怎么回事？
啊！
akawa niambie kitu gani sasa?
我们不是上山
Akamwambia tulipanga na halagala. Halagala tulipanga kuna issue.
被栾凤山的，
Kuna issue fulani asili eti ni, lakini kaniambia siku.
然后
Jamaa shtuka anatoa asili mwenzie.
然后
Ina maana niambie sasa, niambie kila kitu eti nitakusamehe.
他们干吧，
Akama ni hivyo, tulichukua pesa za kutosha.
干不过他们，
Tulikuwa kuna kitu tunataka tukanunue kwa mheshimiwa, lakini sasa ametugeuka.
我这不是受伤？
Da. Amekasirika. Kunga.
大哥，我
Kama mheshimiwa, naomba unisamehe tu, naomba unisamehe, mimi sio makosa yangu. Shika hivi. Akamwambia tafaa.
狗贼这笔账
Akamba siku ya pili utakuwa makini kwa hiki ambacho umetendewa. Umenielewa?
谢大哥，
Akamba tena mheshimiwa, sifanye upuuzi tena. Siku ya pili nitakuwa makini eti. Ametoa siri. Jamaa alichoka hadi nguvu akaona zinaisha. Kama mpuuzi unafanyaje?
到底怎么回事？
Umewezaje kumwambia ukweli? Kama mheshimiwa, hata kunipanga hujanipanga, hata nitawezaje sasa kudanganya?
凤山，
Ilibidi tu niseme ukweli eti. Aya, tuondoke upande wa pili. Wazee wazima wanamuita Ahwa sambamba na mabinti wa Kushataraira na kina Kim Njana Jenzan.
你刚才那么胡言
Wamefungwa katika chumba, ni selo fulani.
就是怕死。
Ili mradi akuja kuhojiwa mahojiano ya umakini kabisa wa hali ya juu.
是。
Wakana jadili tunaweza kukaa hapa hadi lini kwani jamani?
你是觉得我们这帮人在这土匪窝里稀里糊涂？
Akamba lazima tufanye mbinu ya kujua jinsi gani ya kutoka katika sehemu hii. Akasema ni sawa. Lakini nafikiri njama gani tutaitumia jamani?
我要不承认，咱们几个早再说承认汉奸怎么了？
Akasema njama nyingi zipo. Ni akili tu inatosha.
我也没少块肉。
Mimi mwenyewe najiamini.
也是啊，你们别说，
Akamba ni kweli. Mimi nakukubali sana Ahwa.
还真管用。
Na najua lazima tutatumia njama yoyote ile.
都在奈何桥都。
Na wewe nakuamini kila kitu ndio.
对了，二虎
Hata mimi namkubali sana Ahwa. Ghafla mlango unagongwa. Wanapongezana kujua jinsi gani ya
送水的。
kutumia njama ya kutoka katika sehemu hii.
怎么才来？
Mara ghafla kuna mleta msosi akaleta, akamwambia sasa wakakunyoana, wakaangaliana. Jamaa ameleta msosi. Kaangalia wenzake vizuri akaona kama mheshimiwa fanya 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 na njaa kinyama yani.
倒吧，倒吧，
哎，别喝，有毒！
Basi inabidi nianze mimi kwanza eti kila mtu anadabulia.
真不怕死这。
Yeye anawezaje anza yeye?
给他们倒。
Akamwambia fanya wagaie wote, fanya wagaie wote. Fanya wagaie wote.
喝。
Ahwa tayari ameshawaza, ameshatengeneza akili, yuko chapu kinyama.
什么？
Ameshawaza, ashajua afanye kitu gani.
承认过了？
Kama mheshimiwa
不信啊？
akamwambia sisi tumekuja hapa sio kwa ubaya.
抗日英雄。
Tumekuja kwa mambo mazuri tu. Lakini naweza kukuahidi kitu fulani. Kitu gani iko mheshimiwa?
不是一般人。
Nataka kuniahidi.
那行了，这拍马屁了。
Akamwambia pindi utapofanya kumweleza bosi wako ukweli ambao sisi tutakwambia, basi itakuwa bomba, nitakufanyia kitu kimoja amazing sana.
实话，他在身，以为
Akamwambia hamna, bosi hawatoweza kuelewa.
到时候呢，
Hakuweza kuelewa kwa chochote kile, hatakuelewa kwa sababu anachukia sana watu wabaya.
真是还啊，替皇军办事的，
Ni hivyo tu, anachukia sana watu wabaya. Kwa hiyo sidhani kama ataelewa kwa chochote.
把皇军
嘿，
Kama Lakini uweze nifungulia kwanza alafu tukabonga vizuri, tukaongea mengi zaidi, nikakusaidia kazi za umo.
我这还就真不汉奸，
Mimi ni mtu wa amani tu, wenzangu usiwafungulie.
你们二
Nifungulie mimi tu na bosi wako, nitaongea naye mimi mwenyewe.
跟黄俊认识？
所以才需要你们引荐。
Lakini nawezaje hivi?
好说好说，
Akama nifungulie tu, nifungulie kwanza, alafu tubonge story nyingi sana.
你们给我绑这么紧，
Fanya hivyo basi, nifungulie alafu tutabonga.
我来
Akaambia sawa, lakini niahidi kwamba huto nifanyia chochote. Akaambia sawa.
让我把你放了，就是让你给，
Jamaa akajiloga, akamfungulia mzee mzima anamuita Ahwa.
到时候把这帮土匪了。
Akaambia naomba kwamba usifanye chochote kile cha kumuuzi master, eh? Kama wewe ni mtu mzuri. Akaambia sawa, usijali kuhusu mimi, mimi ni wa amani tu, lakini kuna kitu kimoja nikuteteleze.
妈，就家的住哪？
Bosi wako nitapanga naye mambo mengi sana.
我去跟他商量商量。
龙头寨右边那个挂牛，
Kweli? Akakonyoa enzie.
挂牛头骨，你确定？
Unajua nini?
确定？
好嘞，
Asi haina shida.
没事没事。
Kitu ala. Makapewa moja nzito.
给我解开呀！
Au anaga kurembaga huyu. Piga moja mzito ya mshangao. Alikata moto. Akamwambia wewe vipi? Nifungulie basi kwanza alafu tupige story nyingine eti. Wewe unaniongelesha kwanza wakati unaniona nipo kwenye mtego.
解开了，
Hatimaye aliwafungulia wote.
没事，赶紧走吧，要不然一会儿。
Alafu akafungulia, tufanye mpango wa kutoka humu.
在他们那儿，
Cha kwanza ni kutafuta ni sanduku.
没错，被手里。
Hiyo ni ya kwanza, kutafuta ni sanduku. Akamwambia tutasaidiana katika swala hilo, lakini tutoke kwa akili sana.
我看见当家把金
Akamwambia sawa. Mimi nitakuwa kwenye busy sana kutafuta sanduku. Akamwambia hata mimi niko tayari kwenye swala kama hilo.
不容易打草惊
Akamwambia usiwe na shida. Wengine mtabaki humu, sisi wawili tutatoka.
蛇，
Wawili tutatoka tu.
当着
Tutajaribu kwenda kuongea naye mwenyewe master, kama atatuelewa. Asipotuelewa tutatumia nguvu.
小汉子，
Ambaye ndo njia tu, itaposhindwa maneno kuongea bali nguvu zitumike.
心点。
Hey! Swaga zikiwa nyingi ukishindwa kuelewa, basi nguvu zinatumika. Ghafla akakuta jamaa walinzi, oya, mnaitwa ndani huku mje mchukue machungwa yatolewa ofa. Maana bidi waingie. Kifinyo ndani huko nasikia kunga tu. Ye. Ala. Watu wametoka nje. Misha mzima kabisa kutafuta box iko wapi na kumtafuta mzee mzima ikiwezekana kuongea naye. Kumweleza ukweli hata kama kwa silaha, lakini aelewe tu. Haya. Maka akalia. Oya.
我去引开他们。
Wewe inabidi ukatafute box, mimi namzuga huyu jamaa. Zuga huyu jamaa. Piga jiwe. Nani tena huyo? Pumbavu wewe, mpuzi. Simama po. Ala, ile anakimbia hivi. Watu wanapita huku nyeka. Chek. Yes sir. Lengo la kwenda kuitafuta box iko katika sehemu gani? Lakini lengo kubwa kumkuta master mwenyewe ama mkula mwenyewe mkuu, bandit mkuu. Kuelezana ukweli wa ndani, wakielewa sawa, wasipoelewa mkorongoto unaanza, kwa kuwa wako huru, wana uwezo wa kupambana na kuangamiza kambi yote hii. Jamaa hawafai kinyama.
别动，
Sasa jamaa anasonga mbele, anafungua mlango hivi. Ambia chini ya ulinzi. Hello. Ekwa mtu kati. Ekwa mtu kati na bastola kama zote.
我挺。
Kaambia na maana kumbe unatugeuka kisirisiri. Ni wadu wenu mnaendelea kuonyesha.
这帮人。
Kaambia master hawa lazima wakamatwe hawa. Kamata! Kamata huyo. Hatimaye basi mzee mzima anamuita Kiminja. Amewekwa mtu kati bablai. Ni shida. Anatokaje kwa mfano katika sehemu hiyo wakati wao walikuwa na malengo ya kuja kumkamata kamanda mkuu? Ikiwezekana waongee naye kwa umakini, akishindwa kuelewa kitu kianzishwe, vita nzito ianzishwe katika maeneo haya, kwa sababu wanapoteza malengo yao. Ni 17 inafungia hapa, basi 18 inakuja. Sambamba na Love Voice mitamboni na DJ Sunili wa Homeboys, chama la wadau, chama la wana. Tusonge mbele, tukakutana kwenye 18.